Ni mwendelezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara katika uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi. Mnyama Simba anarejea sasa dimbani tena kwenye mchezo wa 28 mpaka sasa atakuwa amebakisha michezo miwili akishacheza mchezo leo. Anaingia kuzisaka alama tatu nyingine mara baada ya kumaliza michezo 27 na kufikisha alama 64. Tuko na Gwalugwano Mwakarobo, ya watangazaji ambao watakuwa hewani kwenye mtanange wa leo. Simba akimkaribisha Ruvu Shooting. Karibu tuangazie mchezo huo. Naitwa Zaina Mohamed na hii ni Ayoma Media. Gwalugwano Mwakarobo, habari yako?
Salama tu, vipi hali?
Safi, kwema?
Kwema, hatujaonana siku nyingi bwana.
Kweli hatujaona muda mrefu sana. Hata
Mpaka kuwe na matukio kama hivi na mpaka muwe na sababu ya kuongea na Mwakalobo.
matukio gani tena? Sababu gani?
Ndo
Hamna, mbona tunaonana sana, tunawasiliana.
si michezo leo, mpira upo kwa sababu pia nipo, nafikiri ndio sababu tuko pamoja hapa.
Maandalizi yako kwanza, unakwenda kutangaza mchezo mwingine ambao timu moja iko nafasi ya pili, nyingine ipo mwishoni kabisa mwa msimamo wa ligi ya NBC mpaka sasa.
Kwangu mimi maandalizi yangu yako vizuri, yako vizuri, nimejiandaa kama ambavyo huwa najiandaa katika majukumu ya kila siku ya matangazo ya mpira, lakini na itazama kuwa ni mechi aina yake, ni mechi ngumu, mechi ambayo anacheza timu ambayo tayari na uhakika kuwa nafasi ya pili, kwa nafasi nzuri, haipotezi kwa namna yoyote ile, hata matokeo yawe vipi, lakini na dhidi ya timu ambayo yenyewe inahitaji kuhakikisha kwamba inashinda mchezo wa leo na mechi nyingine zilizobaki, kuhakikisha kwamba inabaki ligi kuu. Naizungumzia Ruvu Shooting. Uzoefu wa football kwenye ulimwengu wa michezo, timu ambayo inakuwa imeshika mkia na kuna viashiria kwamba inawezekana ikajitetea hata ikabaki ligi kuu, ikicheza dhidi ya timu ambayo iko katika zile timu nne za juu kwenye msimamo wa ligi, huwa ni timu ambayo inakuwa ngumu, ni timu ambayo inatambulisha mchezo mzuri na kuifanya mechi kuwa ngumu hata kwa ile timu ambayo inaonekana pengine kuwa ni favored, iko kwa nafasi nzuri zaidi kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ngumu sana kwa sababu anao nafasi Ruvu Shooting ya kubaki ligi kuu na sio kushuka tu, lakini nafasi ipo. Iko vipi? Ni kuanza kushinda kwanza mechi dhidi ya Simba, kisha kushinda mechi zilizosalia. Haijui kuhusu mechi za wengine, kwa sababu nao wengine wanaweza kapoteza, yule aliye 15, 14 na 13 akapoteza zote na wao wakawa wameshinda zote, then ikawa ni nafasi kwao ya kubaki ligi kuu. Kwa hiyo ni mechi ngumu, ni mechi muhimu kwa Ruvu Shooting, lakini pia bado ni mechi muhimu kwa Simba ambao wao hata wakipoteza hawana cha kupoteza kwenye msimamo wa ligi, lakini kushinda kwao kwenye makisio ya namba kunaweza kukasababisha kitu, kwa sababu Yanga anacheza kesho, ambaye ndiye bingwa mtetezi, ambaye ana nafasi kubwa ya kutoa ubingwa msimu huu. Lakini what if ikatokea Yanga anapoteza mechi zote zilizobaki, then Simba akashinda zote zilizobaki kuanzia leo, manake ni kwamba kila kitu kinakwenda kubadilika na kwenda kushuhudia bingwa ambaye hatukumtarajia. Kwa hiyo kwa muktadha huo, unaona ni mechi ngumu kiasi gani ya siku ya leo, Simba na Ruvu Shooting.
Itakuwa rahisi mbele ya Ruvu Shooting kupata matokeo dhidi ya Simba Sports ambaye Robertinho amesema wanatamani kuwapa furaha mashabiki wao na kuirejesha heshima yao Simba Sports.
Siuoni wepesi wa Ruvu Shooting kushinda kwa sababu pia ya aina ya matokeo ambayo Simba wametoka kuyapata katika mechi za hivi karibuni. Wametoka kuondoka kwenye hatua ya robo finali ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Wydad, japokuwa kwa mafanikio makubwa sana, lakini pia wametoka kulazimishwa sare na Namungo pale Ruangwa. Lakini pia kuondolewa katika mashindano ya shirikisho Azam Sports, japo wengi mnasema FA ni shirikisho ile, sio FA. FA ni sisi sasa hivi tuko kwenye federation, sio association. Yeah, association ndio FA. Wametoka kuondolewa na Azam. Ile picha ambayo imekuwa kwa wapenzi wa Simba na ile pressure kubwa ambayo imeongezeka ndio imemfanya hata Robertinho kusema kwamba wanahitaji kuhakikisha kwamba wanashinda ili kuendelea kuwapa furaha mashabiki wao. Sawa, tumepoteza matumaini ya kuwa mabingwa wa ligi kuu. Sawa, tumepoteza nafasi ya kumaliza shirikisho Azam Sports kufika finali kwa maana hiyo, lakini tumeshindwa kusonga mbele zaidi mpaka nusu finali ligi ya mabingwa. Nini tunadaiwa Na mashabiki ni ushindi, mpira mzuri ndicho kitu ambacho amekitambulisha Robertinho. Kwa hiyo bado inabaki kuwa pale pale. Inaweza ikawa ni ngumu Ruvu Shooting kuishinda Simba, lakini pia inaweza ikawa ni ngumu Simba kuishinda Ruvu Shooting. Ni mechi ngumu sana tunakwenda kuishuhudia.
Sehemu iliyopo Ruvu Shooting sio salama sana, na namna ambavyo Masau Bwire wanatamani Simba wakiwa wanaenda kushambulia lango lao, basi dua ziombwe lango lihame.
Hizo ni burudani tu kwenye mpira, hakuna namna. Tuamini kwamba nimeona say hakuna namna, yani silaha kubwa ni namna ambavyo timu zote mbili zitakuwa zimejiandaa. Ruvu Shooting wamejiandaaje, wameisoma vipi Simba, madhaifu yao yako wapi, waboreshe nini waweze kuishinda, kwa sababu kinachoamua nini kinatokea uwanjani mara nyingi ni mbinu za benchi la ufundi. Timu imefanikiwa vipi kumsoma mpinzani? Kama watakwenda kufanikiwa vizuri katika eneo hilo, Ruvu Shooting ni wazi na sio kitu kipya. Unaweza ukashangaa Simba wanalala hapa, wanapoteza mchezo, lakini pia kama Ruvu anakwenda kufeli na Simba anakuwa amefanikiwa kuisoma vizuri Ruvu, sishangae Ruvu akayanywa maji.
Amka vizuri leo.
Yeah, lolote litatokea. Ni mechi ambayo ina tension kwa namna moja ama nyingine.
Mashabiki wa Simba kama vile hatuwaoni kwa wingi hapa uwanjani, pengine wamekata tamaa kwa sababu tayari wanajua msimu huu basi bahati haiko upande wao.
Sidhani, ukitazama muda ambao tunazungumza sasa hivi na muda wa mechi mbali sana. Kwa hiyo inawezekana muda kadri unavyozidi kwenda tutashuhudia wakiendelea kuingia hapa na mambo yatakuwa super.
Naamini ni mechi nyingine, pengine utaweka historia leo unaitangaza
Kwangu mimi ni mechi ya kihistoria. Nilishawahi kutangaza mechi ya Yanga ligi kuu dhidi ya JKT Tanzania, ilikuwa 28 Novemba mwaka 2020. Na baada ya kudumu kwa muda fulani ndani ya malango ya Azam Media, leo nakutana na mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo na zikiwa ni timu ambazo ziko kwenye pressure kubwa, zikiwa zina uhitaji wa matokeo kwelikweli mazuri kwa pande zote mbili. Kwa hiyo kwangu mimi ni kumbukumbu nyingine mpya naiweka kwenye shajara yangu.
kwenye shajara lako. Sasa msimu ukimalizika tu tutazungumza. Unajua kuna vitu tunazungumza mimi na goli lipi limekuwa bora kwako, mchezo upi ulikufurahisha, mchezaji gani?
Nitajitahidi kupitia kumbukumbu za magoli yote ambayo nimepata kuyatangaza na mambo yatakuwa
Wewe ukishatangazaga mechi na muda wa mechi umefika, lakini ambulance haiko uwanjani na haujui nini unafanya.
Ilikuwa ni experience mpya sana, ni kitu ambacho huwezi kukitegemea, lakini ndio ilitokea hivyo.
Naikumbuka ile.
Lakini mambo yalikwenda kwa sababu kanuni na sheria zipo ambazo zinaongoza mchezo wa mpira wa miguu katika swala zima uanze saa ngapi na kama umechelewa basi ni kwa muda gani, kutokana na nini, then mambo yanakwenda. Japokuwa mechi ikavunjika kwa kile ambacho wahusika waliokataa kucheza na wakawa kinyume na kanuni.
Nikushukuru sana, kila la heri, tutazungumza baadaye.
Asante sana, kila laheri katika utendaji kazi wenu.
Shukrani sana.
Asante.
Tulikuwa tukizungumza na Gwalugwano Mwakarobo ambaye atakwenda kutangaza mtanange wa leo Simba Sport Club akimkaribisha Ruvu Shooting Masau Bwire, wanajiita Barcelona ya Bongo, katika uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi. Mchezo mwingine kila mmoja akienda kucheza mchezo wake 28 leo hii na kubakisha michezo miwili tu kukamilisha ratiba ya ligi ya NBC. Nafasi zinajieleza. Ruvu Shooting yupo katika nafasi ya mwisho kabisa kwenye msimamo wa ligi ya NBC. Simba Sport yeye yupo katika nafasi ya pili. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jafet wa Mipango, na hii ni Ayoma Media.